Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kufanya interview kama nilivyokuambia, ameweza kufanya interview na amezungumza vitu vingi kadha wa kadha, na mimi niko hapa kukusogezea hivyo vitu vyote ambavyo Juma Lokole kaweza kuvizungumza. Nimetoka kuletea, amezungumza kuhusiana na Zari the Boss Lady na mwanaume wake, lakini pia akazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia Fantana na nini. Na Juma Lokole pia ameweza pia kuzungumzia kuhusiana na Paula pamoja na Marioo, na akasema kwamba wale lazima watafika mbali na wanapendana sana, wanapendana mno, na akasema kwamba yani hapo anaiona kabisa furaha ya Marioo, lakini pia anaiona furaha ya Paula. Kwa hiyo maana yake ni watu ambao wameendana, ni watu ambao wameendana sana, na akasema ndoa lazima kabisa ifike, yani lazima wafike kwenye ndoa, lazima waoane wale, kwa sababu wanapendana sana. Ukiachilia mbali na hivyo, ameweza kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na issue ya Zuchu. Jana niweza kukuletea story kwamba Zuchu inasemekana Mange Kimambi ameweza kuandika taarifa kwenye app yake na mashabiki huku wakaja wakaanza kucomment kwa Zuchu kumuuliza, je, ni kweli kwenye kile kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumza kwenye app yake kwamba Zuchu ameenda kwa Diamond Platnumz ya kufanya fujo, akapasua ma TV, akapasua gari vioo, tofauti tu akupasua Rolls Royce kwa sababu haikuwepo eneo la tukio, lakini pia akapasua meza mbalimbali za vioo, unaona bwana, lakini pia akapasua maperfume ya bei ghali sana, pasua madirisha, yani alifanya fujo kubwa na hasara kubwa akasababisha mpaka Mange Kimambi akasema kwamba uongozi wa Wasafi umemuomba Zuchu alipe faini ya milioni 100 kwa kuharibu au kwa kusababisha hasara ambayo ipo, yani kwa kusababisha hasara pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole ameweza kutolea majibu hilo na akasema kwamba si kweli, si kweli. Anasema Zuchu ni mwanamke mwenye maadili sana. Zuchu ni mwanamke mwenye maadili sana, anamheshimu Diamond Platnumz kupita kiasi. Haitatokea Zuchu akafanye fujo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Why akafanya fujo? Kwa nini? Kwa sababu anadai kwamba vile vitu vilivyokuwa vinaendelea kwenye reality show huwa ni maisha mengine ya uigizaji, ni maisha mengine kwenye kamera, alafu kuna maisha real. Kwa Diamond Platnumz kukisi na Fantana haikumuaffect Zuchu. So watu wakaanza kusema kwamba mbona Juma Lokole kama anapingana na vile vitu ambavyo tunaviona kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu mara yuko hospitalini, mara Zuchu pressure imepanda, mara Zuchu sijui kafanya fanyaje. So Juma Lokole anasema hapana jamani, Zuchu hawezi akaafektika kwa sababu ya Fantana kukisi na Diamond Platnumz. Lakini pia Mange Kimambi tunakumbuka alisema kwamba baada ya Diamond Platnumz kusema pia kwamba mle kwenye reality show Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba yeye hana mpenzi, yeye hana mpenzi na nini. So Mange Kimambi akasema kwamba Zuchu pamoja na mama yake walienda Zanzibar kwa mganga. Unaona bwana, walienda Zanzibar kwa mganga na ili kwenda tu kuhakikisha kwamba wanamweka sawa Diamond Platnumz kwa sababu alionekana ni msaliti saliti sana. Kwa sasa Juma Lokole pia hilo ameweza kukataa, sio kweli bwana, hayo ni mambo tu yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja ana haki ya kuzungumza, lakini Zuchu hayo mambo yote hakuyafanya, kwenda kwa mganga wala hakupasua vitu, kwa sababu why apasue vitu? Kwa nini apasue vitu? Unaona bwana. So Juma Lokole kwa upande wake alikataa, akasema sio kweli. Sio kweli Mange Kimambi ameongopa. Sio kweli Mange Kimambi ameongopa. Unaona bwana. Sasa ni hatari kweli kweli. Watu wanashindwa kuelewa kwamba je, sasa yupi ni mkweli, Mange Kimambi au nani au Juma Lokole? Kwamba bwana Zuchu kafanya fujo au hajafanya.
Na lakini pia Juma Lokole aliweza pia kuzungumza kwamba Zuchu ana ujauzito. Zuchu ana ujauzito, ana mimba, na lakini hawezi kujua kwamba hiyo mimba ina miezi mingapi au ina ukubwa gani. Lakini ni kweli ana ujauzito na Sony anamzalia Diamond Platnumz. Unaona bwana, so manake bado anarudi watu kule kule kwamba watu walikuwa wanamzuia sana Zuchu, usimzalie Diamond Platnumz kabla hajakuoa, usimzalie Diamond Platnumz kabla hajakuoa, lakini ndio hivyo inavyoonekana sasa hivi Zuchu ataenda kumzalia Diamond Platnumz kabla hajaolewa, kama kweli ana ujauzito, kama kweli ana ujauzito. Lakini Juma Lokole anakuambia ni siri, ni siri sana, umefanya siri, lakini sisi kwa vile ni wanyapunyapu manake tukuweza kujua hilo kwamba Zuchu ana ujauzito. Juma Lokole pia ni moja kati ya watu ambao wanabambikia sana watu ujauzito. Tunafahamu alisemaga Paula ana ujauzito wa Rayvanny, lakini ule ujauzito mpaka leo haujulikani uko wapi. Sasa hivi tena anasema kwamba Paula ana ujauzito wa Marioo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ina maana Paula yeye anabebaje jamani hizo mimba? Alikuwa na mimba ya Rayvanny kabla hajaizaa. Sasa hivi tena na mimba ya Marioo. Jamani vipi hii imekaaje? So watu wanaamini Juma Lokole ni mtu fulani ambaye anaweza akampachikia mtu mimba chap chap. Na hii story ya Zuchu kuwa na mimba of course ni ya zamani sana. Ni ya zamani, ni ya zamani sana. Japo ndo hivyo tena amerudia Juma Lokole kuizungumza kwamba bwana Zuchu ni mjamzito. Lakini hii story ni ya zamani, ya zamani sana kwamba Zuchu anadai ni mjamzito. Haya. So yetu sisi ni macho, tuendelee kusikilizia kipi ni kipi, which and which. Tuendelee kusikilizia, tutapata tu kujua ukweli kwamba hivi vibwana vinavyozungumziwa vina ukweli ndani yake au rahasha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.